Nam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Naibu Waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania, Mheshimiwa Angela Kairuki amesema kuwa serikali iko kwenye mchakato wa kuweka mfumo wa kisheria utakaoratibu shughuli zote za huduma ya msaada wa kisheria nchini Tanzania. Mheshimiwa Kairuki amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongelea mambo mbalimbali ambayo serikali itafanya na itakayoshughulikia kutokana na ziara yake ya siku 4 jijini Dar es Salaam kutembelea vituo na taasisi zinazotoa msaada wa kisheria. Aidha, Mheshimiwa Kairuki amesema kuwa kesi zihusuzo migogoro ya ardhi ni swala linalolalamikiwa na wananchi wengi ambao wengi wao wanahitaji msaada wa kisheria.
Serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na kupitia programu ya maboresho ya sekta ya sheria kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa iliona ni vema ikasaidia watoa huduma ya msaada wa kisheria. Aidha, serikali kwa kutambua kutokuwepo kwa mfumo maalum wa kudhibiti, kusimamia na kuratibu taasisi hizi, iko mbioni kukamilisha sheria itakayodhibiti, kusimamia na kuratibu huduma ya msaada wa kisheria nchini. Lengo kuu ni kuweka utaratibu mzuri utakaoboresha utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria nchini.
Tuendelee na Kurasa. Biashara ya samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam imerudi katika hali ya kawaida mara baada ya samaki kupatikana kwa tabu katika kipindi cha takriban wiki 4 zilizopita. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema kuwa kutokana na kipindi cha kiza kuanza sasa, matumaini yao ni makubwa katika kuanza kupata samaki na biashara yao kwenda sawia.
Kisha kuna upepo kwamba sisi samaki inakuwa hawapatikani, kwa hata sisi wafanya biashara inakuwa kidogo hali yetu ngumu, kutokana tunakula kwa kutokea wadudu wa samaki.
Upepo huo uliopita umewaathiri nyie vipi?
Tuasili kidogo kutokana na samaki walikuwa hakuna, ila sasa hivi ndio kidogo ndio wameanza, leo ndio kidogo wameanza kutokea samaki.
Na leo wamekuja wengi kwa kiasi gani na mnategemea nini?
Sio wengi kivile, yani wamekuja kiasi kwamba kidogo wametugea moyo kwamba wameanza kuonekana, lakini kiwengi bado hawajaanza.
Hali ya samaki kwa sasa hivi kidogo, kuanzia leo tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Dagaa mchele asubuhi wametoka vizuri tu. Isipokuwa sasa mchana kidogo wamekatakata kwa kuwa leo Ijumaa wavuvi wengi sana wanaenda msikitini.
Wategemee nini watu wanaosubiria samaki kutoka soko hili la Feri sasa mara baada ya kukosekana kwa samaki kwa wiki kadhaa?
Wategemee sasa hivi hali itakuwa mzuri kwa sababu kiza ndo kimeanza, na boti nyingi za safari ndo zimeenda, zinategemea kurudi muda wote kuanzia hivi sasa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakuu wa shule za sekondari za binafsi jijini Dar es Salaam leo wamekutana kujadili namna ya kupata kuwezeshwa na taasisi za kutoa mikopo ili kuboresha huduma za shule zao na kuhakikisha kuwa wanaendana na kasi ya utoaji wa huduma bora za elimu nchini. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, taasisi zilizojitokeza kuwasikiliza wakuu wa shule hizo pamoja na wakuu wa shule hizo wamesema endapo huduma ya elimu itawezeshwa kuwa bora, elimu pia itakuwa bora.
Kitaaluma itasaidia kwamba mkopo huu utaboresha mazingira ya shule, utaleta mahitaji muhimu ya kitaaluma, vitabu, maabara, kama ambavyo sasa hivi ndio tuko katika mpango wa BRN kwamba lazima shule ziwe na masuala kama hayo. Kwa kwetu si msaada mkubwa sana kwa kweli.
Nchi inapozidi kufungua mipaka ya Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili kusudi Watanzania tuweze kuwa na uwezo wa kuwa na ushindani hata katika soko la ajira, inabidi tuwe tumepata elimu iliyo bora zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.